Marion Barasa, KTN.
Well, once known for deadly intercommunal clashes, Baragoi is now witnessing a remarkable shift towards peace. Formerly warring Samburu and Turkana communities have come together through culture, song and dialogue during the Tobong Nawi Cultural Festival, an initiative using heritage as a tool for reconciliation and lasting coexistence. Our reporter Finnick Oluoch reports on these remarkable peace efforts.
For decades now, Baragoi has been synonymous with deadly conflict, pitting neighboring Samburu and Turkana communities against each other in perennial cycle of violence. But this weekend, a different story unfolded. The third edition of Tobong Nawi Cultural Festival, held in Nachola Ward, Samburu North, brought together the once warring communities in a colorful celebration of culture, unity and peace. Traditional songs, dances and rituals carried powerful messages of reconciliation, using culture not as a divider but as a bridge for healing. Founder of the festival and Nachola Ward MCA Lawrence Lorunyei says Tobong Nawi was deliberately created as a peace platform.
Ndugu zanguni, ilisemekana amani haiwezekani Baragoi. Ndugu zanguni, mlipotupatia sikuna amani kidogo, sikuna amani kidogo. Hatutaki tena Msamburu ama Mturukana ingie ndani ya mchanga kwa sababu ya bunduki, kwa sababu ya risasi. Hii mchanga ya Baragoi utaona sasa nini tumesika Wasamburu, utaona tumesika Waturkana. Utaona Wasamburu wa marisasi ya majeraha risasi kwa hospitali, na utaona Waturkana ya majeraha kwa hospitali.
Samburu Governor Lati Lelelit lauded residents for maintaining calm and peace.
Zawadi ile kubwa mtaweza kunipea katika Samburu North ni kuhakikisha hakuna mtoto Mturkana hataishi maisha yake yote, hakuna mtoto Msamburu aishi maisha yake yote. Tukae kama mandugu, kama madada, tuhusiane vitu kama mbuzi, ng'ombe na kila kitu, na tuweze kukaa kama mandugu. Mtoto ya Turkana alale salama na mtoto ya Samburu alale salama kila siku naishi maisha yake yote.
Leaders born and raised in Baragoi echoed similar sentiments, among them Devolution Principal Secretary Michael Nelasalon, who called on residents to abandon violence and embrace coexistence.
Ile message tunapata ni ya kwamba tuendelee kuhimiza culture yetu, si ndio? Tuendelee kuhimiza culture yetu.
From 2022 hatujaona kifo ingine ya intercommunity conflict, na tunaambia watu wetu wa Samburu County, both Samburu and Turkana, wa maintain amani. Sai kuja Baragoi unaenda kuja anytime. Ukikuja usiku bila uoga, hauogopi kitu chochote.
Perhaps the strongest testimony came from residents themselves.
Tobong Nawi umetuletea uzuri, amani, peace. Hakuna mambo mingi siku hizi. Sisi tulikuwanga wezi wa ng'ombe, wa mifugo, ngamia, ng'ombe, mbuzi, hata kwa Pokot, hata kwa Samburu. Saa hii Tobong Nawi vile imekuja, imetushikanishia tukuwa watu moja.
For mothers like Veronica Lomira, peace means safety.
Tulikuwa tunahangaika na watoto, tukihangaika kwa sababu ya amani, lakini katika vile tumesaidika na tumebakiwa na kaunti yetu imekuwa mzuri sana.
As songs of unity echoed across Nachola, Tobong Nawi offered Baragoi not just a celebration, but hope that peace can finally endure. Finnick Oluoch, KTN.
Thank you for that report, Philip. Now, Christmas.